Baada ya majina yao kupitishwa na bunge jana, sasa hamna lolote lililowazuia mawaziri wateule kuapishwa ili kuanza majukumu yanayowasubiri katika wizara mbalimbali watakazozisimamia.
I, Fred Okengo Matiang'i, being appointed the Cabinet Secretary of Government of Kenya, do swear that I will at all times.
Na wa kwanza kuapishwa akawa ni Fred Okengo Matiang'i, ambaye sasa ndiye waziri mpya wa habari, mawasiliano na teknolojia.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability.
Akiwahutubia mawaziri wapya, Rais Uhuru Kenyatta hakuchelea kuwakumbusha majukumu mazito waliokuwa nayo mbele yao, akisema Wakenya wanahitaji huduma bora.
Ladies and gentlemen, I want to repeat that again. The people of Kenya want to see positive transformation in their social and economic lives. They are no longer willing to wait. They are no longer willing to listen to excuses. They are no longer willing to listen to a blame game. We must perform. We have no other choice. We must perform.
I will well and truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary. That I undertake to hold my office.
Rais aliwakumbusha mawaziri wapya kuwa wao ndio nguzo kuu itakayoamua iwapo serikali ya Jubilee itaafikia manifesto yake au la, ya kuboresha uchumi na kuimarisha maisha ya Wakenya kwa ujumla.
As cabinet secretaries, you will be expected to provide the strategic leadership that will lead to the realization of our Vision 2030 goals, as well as the pledges that we have made in the Jubilee Manifesto.
So help me God.
Mawaziri pia walihimizwa kuonyesha kiwango cha juu cha maadili na utaalamu na vilevile uwajibikaji ufaao katika utendakazi wao. Akiwakumbusha pia kuhusu namna wanavyostahili kuunga mkono ufanisi wa ugatuzi kwenye hafla iliyokuwa imehudhuriwa pia na familia za mawaziri hao wapya.
That I expect you all to discharge your respective mandates with integrity, courage, and utmost professionalism.
Baada ya sherehe, rais alijumuika na wote waliokuwa wamehudhuria sherehe ya leo kwa kikombe cha chai, tofauti kabisa na hali ilivyokuwa kwa miaka ya awali wakati wa sherehe kama hizi. Mawaziri wapya wakapata fursa ya kupewa hongera na familia zao.
Okay.
Hapa waziri mpya wa uchukuzi Mhandisi Michael Kamau anaonekana akiwa na mamaye akipigwa picha na wanahabari nje ya ikulu. Mawaziri wapya pia walikabidhiwa magari yao rasmi na ilikuwa bayana walipokuwa wakiondoka ikulu tayari kuanza kutekeleza majukumu yao. Naam, ni wazi kuwa Wakenya wana matarajio makubwa mno kuhusiana na utendakazi wa wote walioteuliwa kuhudumu katika baraza la mawaziri. Si siri kuwa hili litasalia kwa changamoto kubwa kwa mawaziri hao wapya wanapojiandaa kuanza rasmi majukumu yao. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka Ikulu ya Rais, Nairobi.